CNN, Mheshimiwa wa Luanda kutoka Vihiga.
Asante sana. Mlembe. Mlembe. Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Dickson Maungu aka Pawaso ya kutoka kule Luanda. Niko hapa sana sana kusema asante kwa mwaliko kuja kuwa na wenyeji wa Mwingi nikimsindikiza Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye alinialika. Pili, nasema asante Mheshimiwa Deputy President, ulikuwa kwangu last week na ukaona wana Luanda walifurahi sana. Kwa hivyo mimi nasema asanteni sana kwa sababu ya kijana wenyu huyu ambaye mmempatia nafasi ili akuwe the sixth, sio? Najua mimi Kikamba, mimi najua neno moja Kikamba. Sikufunzwa Kikamba lakini najua kitu nasema tu nova. Kwa hivyo Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, State House iko tu va, sio? Iko hapa karibu sana hiyo. Basi kule Luanda mimi nasema kwamba wamesema mambo mawili. Walisema kwamba nikija Mwingi niseme kwamba kule kwetu pia njaa imetumaliza. Hapa imemaliza kweli? Ama Mungu sawa? Kule kwetu njaa ni mingi sana, na unajua Bishop ametabiri. Lakini askofu, katika maandiko kuna jamaa aliitwa Zakayo ambaye alikuwa mtoza ushuru. Katika maandiko ni kwamba yule jamaa alipanda kwenye mti, sio? Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia Yesu, akamwambia Zakayo fanya nini? Yule Zakayo wa Biblia alishuka. Hapa Kenya tuko na mtoza ushuru wetu Zakayo ambaye amepanda juu ya miti. Wakenya wamemwambia ashuke, jamaa amefanya namna gani? Amefanya namna gani? Namueleza leo hii kwamba mambo ni mawili. Mambo ni ngapi? Zakayo ashuke miti ama tukate miti, sio? Mungu awabariki sana.
Asante. Mheshimiwa Mwana Mule.
Halo. Hebu nifanye hivyo kama uko hai, uko hai, uko hai, Bwana Uhuru Kenyatta. His Excellency the former President Uhuru Muigai Kenyatta, rafiki yangu, my party leader and the sixth. Acha kwanza nishukuru Mungu kwa sababu I'm the newest doctor in town, Dr. Stephen Mutinda Mule. Nilivalishwa kofia Saturday na niko imara kubeba bendera ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mpaka State House. Niseme ya kwamba sisi